Mkazi wa wapi?
Micheweni Shumba mjini.
Ulikuwemo kwenye gari hii?
Nilikuwa nimo kutoka Chake kwenda Micheweni.
Mlikuwa mnatoka wapi kwenda wapi? Mlipofika eneo gani mkapata ajali?
Tulipofika Niyapi hapo kwenye mpindo hapa, gari ilikatika spiringi ikajiloki sukani ikaingia bondeni.
Ulijuaje kama ni spiringi?
Naisikia mimi mwenyewe ilikatika.
Ulikuwa mbele au nyuma?
Nilikuwa mbele.
Takriban mlikuwa abiria wangapi wastani?
Hapungua kama 15 hivi.
Na labda mwendo ulikuwaje?
Mwendo kawaida tu.
Labda kabla ya tukio hili mlipishana na gari katika eneo hili isipokuwa ni imetokezea?
Hapana. Isipokuwa ni ajali tu. Ajali tu.
Na labda kwa ulivyoona kuna watu wameumia sana kiasi?
Wanachubuka chubuka miili tu kidogo.
Hakuna labda ambaye ulimuona kwamba labda amehatarishia maisha?
Hapana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Jina langu ni Kombo Mari Hamadi, natoka Wingwi, kumbe kujaza. Kufika mbele kidogo kuna kitu kilialika. Tukifikiria pengine kagonga kitu. Muda si mkubwa tukaona tayari tuingia msingini tu na kupata ajali kama hii inayotokea hapa tunayoiona.
Na labda ajali hii unadhani ilisababishwa na nini hasa kama abiria?
Kwa wenyewe wao wanatuambia kuna kitu kilikatika kwa sababu si hatuwajuzi wa gari. Wanatuambia kuna kitu kimekatika.
Kuna wengine wanasema pia mwendo ulikuwa kasi, hebu nazungumzaje hilo?
Mwendo haikuwa mkubwa. Mwendo ulikuwa size tu ya gari. Lakini mwendo ulikuwa ni size tu, si mkubwa.
Na wakati mliposikia kitu kilialika mlitaharuki kiasi gani nyinyi?
Sababu kwanza hawakusikia wote. Tulifikiria pengine kagonga kitu kama pengine kuni ama kuku, lakini hakuna anayetaharuki. Tulijua ni kawaida tu kuna kitu kagonga tu mara moja.
Na eneo hili linaonekana lina mpindo, lakini mbele labda kulikuwa na chombo chingine ndio maana mkaingia mabondeni huko.
Mbele hatujaona gari kwa sababu si kati ya gari kuanza kuingia msingini hatujaangalia chingine. Kila mmoja alikuwa anaangalia alichonacho. Kuna wengine na watoto. Sababu kama mimi na kijana yule pale, kwa hiyo sijawahi kuangalia kwingine, lazima naangalia kijana wangu vipi. Hivyo ndivyo.
Na ilipotokezea kuna watu labda waliwahi kuchupa.
Hamna ile chupa mpaka imefika chini, ndio kila mmoja anataka mlango, lakini baada ya kushafika gari ishafika chini.
Huku tumeona kwamba gari ilikuwa maringi juu. Labda kwa haraka uliona watu ambao waliumia sana.
Kwa haraka sijaona watu wanaumia sana, isipokuwa tu maumivu ya kawaida, kwa sababu kama mimi sasa hivi hapa nilipo nakaa kama roboti. Nikizunguruka hivi nizunguruke wote, nikizunguruka hivi nizunguruke wote.
Pole sana.
Asante sana.
Labda wito wako ni upi sasa kwa madereva katika kuzifanyia service gari zao?
Mimi napata kusema kama ni ajali tu Mungu kashaipanga, sawa? Hata iwe mzima iwe mpya, kufanya service ni vizuri, lakini ndio hali kama hivi. Mungu akishapanga ajali, kwa sababu gari inatoka leo dukani, ukifika njiani inapata ajali. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu.